Miaka miwili ya Mama Samia, namna alivyoweza kuboresha uhuru wa vyombo vya habari. Mnakumbuka miaka miwili ya Mama Samia, moja kazi aliyoifanya ni baadhi ya vyombo vya habari kuvifungulia ambavyo vilikuwa vimezuiliwa kufanya kazi. Alipoanza, alivyoapa tu, alipokula kiapo, baada ya muda mfupi, kwa kupitia Wizara ya Habari aliweza kufungua baadhi ya vyombo vya habari kwa maombi yao, na nafikiri hii ni fursa tu ya kuonyesha kwamba Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni muumini wa uhuru wa vyombo vya habari. Tumeona sasa vyombo vya habari viko vingi, vinaongea kwa uhuru na vinafanya kazi bila bughudha yoyote. Kipindi cha nyuma kulikuwa na kelele kelele, lakini kwa sasa baada ya miaka miwili ya Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, kuweka nguvu, kuheshimu na kuacha vyombo vya habari kufanya kazi yake bila kuingiliwa, hii ni fursa nzuri tu kwa vyombo vya habari kwa utashi wa kisiasa wa Daktari Samia Suluhu Hassan, maana yake ameweza kuheshimu na kuenzi kwa vitendo uhuru wa vyombo vya habari ambao leo hii mnasherehekea. Kwa hiyo ninaamini vyombo vya habari vya Tanzania vitaendelea kutumia uhuru huo huo kulinda heshima ya nchi yao, ya nchi yetu, na kujenga umoja, mshikamano na kulinda tamaduni za nchi yetu, kwa sababu Mheshimiwa Rais ndani ya miaka mitatu ametumia vyombo vya habari hivyo hivyo kuwahabarisha wananchi, miaka miwili kuwahabarisha wananchi kazi alizozifanya. Ametumia miaka miwili hiyo hiyo kuwahabarisha wananchi maendeleo ya nchi yetu jinsi yalivyopiga hatua. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumpongeza Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, kwa kutekeleza vema ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye upande wa kuacha vyombo vya habari vifanye kazi yake kwa uhuru na bila kuingiliwa, na ili vitupe matokeo chanya kutoka kwenye jamii. Sisi hatuwezi kufika kila sehemu, lakini vyombo vya habari vinatupa habari kufika bila sehemu. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuheshimu na kulinda na kutunza uhuru wa vyombo vya habari, na tunaendelea kusema kwamba Chama cha Mapinduzi kitaendelea kuwatumia vyombo vya habari kama torch ya maendeleo na kama ni sehemu ya engine ya kutuonesha sisi mahala na kutuhabarisha na kutupa na kuwapa habari wananchi ambao walichagua serikali ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunawapongeza, kikubwa ilikuwa ni kuwapongeza kwa leo kama siku yenu ya uhuru, lakini na hata nyinyi mmeanza kuenjoy uhuru moja kwa moja kipindi hiki cha miaka miwili ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunaamini Tanzania itaendelea kuheshimu na kufuata misingi ya vyombo vya habari, kuacha vyombo vya habari viwe huru zaidi kama ambavyo anafanya Daktari Samia Suluhu Hassan. Naamini na nyinyi vyombo vya habari mtaendelea kufuata misingi hiyo hiyo ya kuhabarisha wananchi habari ambazo zinalenga utamaduni wetu mzuri, habari njema ambazo zinafanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi, lakini na kuitangaza nchi yetu kwenye nyanja mbalimbali za kitaifa na za kimataifa katika hali ya uchanya, hali maanake hii ndio nchi yetu, hatuna nchi nyingine ya kukimbilia.